Khalilou Fadiga alikuwa mchezaji wa kimataifa wa Senegali ambaye pia ana uraia wa Ubelgiji. Fadiga maisha yake ya soka yalianza akiwa na umri wa miaka 6 katika klabu ya Paris Saint-Germain PSG nchini Ufaransa. Fadiga amezungumzia maisha yake na hapa nikianza na swali, je, alifanya nini kufanikiwa kucheza soka na ndoto yake ilianzia wapi?
Ilianza wakati nikiwa mdogo, wakati nikicheza katika timu ya utoto ya mtaani Paris.
When I was playing in my neighborhood in Paris, I was something like 7, 8 years old, and many people from my neighborhood.
Wakati huo nilikuwa na miaka 7 hadi 8 hivi.
I came from a really poor neighborhood in Paris we call Barbès.
Nimetokea katika eneo moja huko Paris linaitwa Barbès, moja ya sehemu yenye maisha magumu, na nimekuwa katika eneo hili.
It's one of the toughest one and the rough one in Paris.
Baba yangu alikuwa akifanya kazi ya uzoaji taka katika jiji la Paris, na mama yangu alikuwa ni mfanya usafi katika moja ya sehemu katika mji wa Paris inaitwa Tati.
And I grown up in this area where my father was a garbage man for the city of Paris, and my mom, she was a cleaning woman at one place calling Tati. And from that, I start to play on the street with all my friends, like young boys. And step by step, people saw that I have the ability to play football better than the other guys from same age.
Nilianza kucheza soka mtaani na marafiki zangu, na kila baada ya hatua nikaanza kuonekana kwamba nafaa kucheza soka zaidi ya watoto walio katika rika langu, na hata nilipocheza na walionizidi umri nilionekana kuwa bora zaidi yao.
Even when I was playing with the oldest one, I was quite the best one every time that we played. So from that, my older brother took me to Paris Saint-Germain when I was 10.
Baada ya hapo kaka yangu alinipeleka klabu ya Paris Saint-Germain nikiwa na umri wa miaka 10.
And yes, and there he opened my mind and the mind of all my family to see that I have the quality, because it was a lot of people in that time, and we've been only three guys, three boys who've been selected, and I was part of the three.
Nikafika katika klabu hii, nilianza kuona fursa zaidi, pamoja na familia yangu kuona kwamba nina ubora unaokidhi vigezo. Kulikuwa na wachezaji wengi wakati huo, na katika hao ni wachezaji watatu tu walichaguliwa, na nilikuwa sehemu ya hao watatu.
So from that, I thought that I had a chance to become a football player.
Wakati ukiwa na miaka 6 ulikwenda Ufaransa kucheza timu kubwa duniani PSG. Ulijisikiaje kwanza kucheza PSG na pia kucheza kwa muda mfupi katika timu hiyo?
Yeah, I was a young one. I was a young boy, and it was expensive for my parents to pay
Yeah, nilikuwa mtoto na ilikuwa ni ngumu kwa wazazi wangu kwa kuwa ilikuwa ni gharama kubwa kwao kulipa nauli ya taksi kwenda mazoezini, kwa kuwa eneo la mazoezi lilikuwa ni mbali kidogo na sehemu nilipokuwa nikiishi.
the taxi or the way to go to the training. So it was far from where I'm from, from La Goutte d'Or. And then from that, I changed after a couple of years. I go to the Academy of Paris, of Red Star in Paris, still in Paris.
Na baada ya hapo, baada ya miaka kama miwili, nilibadili akademi na kwenda katika klabu ya Red Star hapo hapo katika mji wa Paris.
And I've been there in the academy. I became professional there. I became professional, not professional, full professional, but we call that stagiaire, professional stagiaire.
Na niliweza kukaa katika akademi hiyo mpaka nilipoanza soka la kulipwa. Lakini nilikuwa hapo si kwa 100% kwa kucheza soka la kulipwa, na mkataba wake upo chini kidogo na mkataba wa soka la kulipwa.
It means a contract just under the professional. And I was supposed to sign professional at 17, and my father said no, because he said, first of all, he wants me to be graduate at school, yes.
Nilitakiwa kusaini kucheza soka la kulipwa nikiwa na miaka 17, na baba yangu alikataa kwa kuwa alitaka nimalize masomo ya shule kwanza.
So I've been graduate at school at 18, and from that I signed a professional in Belgium.
Hivyo nilipofikia miaka 18 nikafanikiwa kumaliza, na baada ya hapo nikasaini soka la kulipwa nchini Ubelgiji.
Supposed to sign professional at 17, and my father said no, because he said, first of all, he wants me to be graduate at school, yes. So I've been graduate at school at 18, and from that I signed a professional in Belgium.
Ni kwa namna gani mchezo wa soka umekunufaisha?
For me, when I became a professional, it was first of all to help my parents, because we didn't have a lot of money.
Imenipa fursa kwanza kuitunza familia yangu, na kwamba unaweza ukasema chochote utakacho. Kabla ya kuwa mchezaji wa kulipwa, lazima ufahamu kwamba kila mchezaji anatamani kuwa mchezaji wa kulipwa.
And I was always every day thinking
Na kwangu, nilipoanza kuwa mchezaji wa kulipwa, kitu cha kwanza kilikuwa ni kuwasaidia wazazi wangu, kwa kuwa tulikuwa hatuna fedha nyingi, na nilikuwa mara kwa mara nafikiria.
how to say that it was for me something really painful to see my father wake up at 3 o'clock in the morning, 4 o'clock in the morning to go to collect the garbage and everything for so small money.
Ilikuwa inaniuma kumuona baba yangu akiamka saa 9 au 10 alfajiri na kwenda kuzoa takataka na shughuli nyinginezo kwa hela ndogo sana.
And my mom, she used to do the same. She was cleaning. And I told myself that yes, if I have the ability, if I have the chance to become a football player, the first thing that I will do is to buy a house for my parents and ask them to stop working.
Halikadhalika na mama yangu naye ilikuwa vivyo hivyo.
And that's what I did, yes.
Kama mtu wa usafi, nilijiambia mwenyewe, kama nikipata fursa ya kuwa mchezaji wa kulipwa, kitu cha kwanza nitakachofanya ni kuwanunulia wazazi wangu nyumba na kuwaomba waache kazi zao.
That's what I did, and I buy everything for so small money. And my mom, she used to do the same. She was cleaning. And I told myself that yes, if I have the ability, if I have the chance to become a football player, the first thing that I will do is to buy a house for my parents and ask them to stop working.
Na ndicho nilichokifanya kwa kuwanunulia nyumba wazazi wangu nyumbani Senegal, kwa kuwa nilitaka warejee Senegal. Sikutaka waendelee kuishi pembezoni na wasiwepo kwenye ule mtaa.
And that's what I did, yes. That's what I did, and I bought a house for my parents in Senegal, because I want them to go back to not anymore to be on the cold side, to live on the neighborhood. So I bought for them my first contract, the first money that I took in seek to buy a car.
Hela ya kwanza niliyopata Badala ya kununua gari kama wachezaji wengi wanavyofanya, niliwanunulia wazazi wangu nyumba.
Like some other players, I bought a house for my parents, and I think at 18, I was the one of the only professional who was taking the bus to go to training, because I didn't want to ask no one to pick me up.
Nikiwa na miaka 18 nilikuwa mchezaji pekee wa kulipwa ambaye bado nilikuwa nikitumia usafiri wa basi kwenda mazoezini, kwa sababu sikutaka kuwasumbua wenzangu na habari ya kunipa lifti.
Until one friend of mine was playing with me, Milosevic, saw me at the bus stop and started to take me with him at the training ground in the beginning.
Mpaka pale siku moja mmoja wa marafiki zangu Milosevic aliponiona katika kituo cha basi, akanichukua kwenda naye uwanja wa mazoezi.
So that's what I did with.
Nini unachokikumbuka wakati ulipokuwa ukichezea timu ya taifa ya Senegal kwa mara ya kwanza?
Yeah, actually they came at that time. The two person was responsible from the national team of Senegal. They came to Belgium to see me and asked me if I gonna play for the national team of Senegal.
Kuna watu wawili walikuwa wanahusika na timu ya taifa ya Senegal, walinifuata Ubelgiji na kuniuliza kama niko tayari kuichezea timu ya Senegal.
I say yes, because I want to play for my continent first of all.
Nikawajibu ndio, kuwa nilitamani kuchezea kwanza kwa ajili ya bara langu la Afrika na pia kwa ajili ya nchi yangu ya Senegal.
I want to play for my country. My parents are from Senegal, my grandparents are from Senegal, my ancestors are from Senegal.
Wazazi wangu ni kutoka Senegal, bibi na babu wote wanatoka Senegal.
If either I'm almost born and raised in Paris, I still African, I still Senegalese, so I couldn't play for another team.
Ukoo wetu wote umetoka Senegal.
And when they came, I remember that time the Belgian one was asking me to play also for the national team of Belgium.
Hata kama nilizaliwa na nikakuwa ndani ya Paris, mimi bado ni Mwafrika, mimi ni Msenegal.
And I refused. I refused because whatever it is, I am still African.
Na walipokuja, nakumbuka mmoja kutoka Ubelgiji aliniomba nichezee timu ya taifa ya Ubelgiji.
And I still Senegalese 200%, so I couldn't play for someone else.
Nikakataa, kwa kuwa kivyo vyote vile mimi ni Mwafrika na ni Msenegal kwa 200%.
So it was an honor for me that Senegal came to ask me to play for them.
Hivyo sikutaka kucheza kwa wengine, na ilikuwa ni heshima kwangu na kwa Senegal.
And the first time it was in Rabat, a friendly match.
Ilikuwa ni heshima kubwa kwangu Senegal kunifuata na kuniomba niichezee timu ya taifa ya Senegal.
Then I played the game, and everybody saw me playing. Most of the Senegalese people who didn't know me,
Nakumbuka mara ya kwanza ilikuwa Rabat kwenye mchezo wa kirafiki.
it was not a lot of them, because Senegalese people who watch every time where is the Senegalese people where they play.
Nilicheza katika mchezo huo na kila mmoja aliniona nikicheza, na Wasenegal wengi ambao walikuwa hawanijui walianza nijua tangia hapo.
And so it was a nice match. And then after I go straight away, I was selected to go with the Senegal national team to the African Cup of Nations in 2000 in Nigeria, Ghana.
Wasenegal wengi hufuatilia timu yao inapocheza. Hivyo ilikuwa ni mchezo mzuri, na baada ya hapo nilichaguliwa kuchezea timu ya taifa ya Senegal katika mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2000 yaliyofanyika nchini Nigeria na Ghana.
Senegalese people where they play. And so it was a nice match. And then after I go straight away, I was selected to go with the Senegal national team to the African Cup of Nations in 2000 in Nigeria, Ghana.
Fadiga, umekuwa ukipendelea kuvaa jezi namba 10, ina maana yoyote? There is any meaning for number 10?
No, because I was in the academy, everywhere where I played, I was always the playmaker. It was not about if it's about the number at that time, because the number 10 is the playmaker.
Hapana. Tangu nilipokuwa academy nilikuwa kiungo mchezeshaji. Hivyo si sababu ya namba 10, ila kwa kipindi kile na kwa kuwa namba 10 ni mchezeshaji, nilikuwa nikicheza kama mchezeshaji katika academy ya PSG, Red Star na Lagudo, na kila wakati nilikuwa nikicheza kama namba 10 kama mchezeshaji.
So I was playing as a playmaker when I was in the academy, in Paris Saint-Germain, in Red Star, in Les Enfants de la Goutte d'Or. I always played as a number 10. That was always my position as a playmaker. And so when I came to the national team in Senegal, they gave me the number 10
Hivyo nilijiunga na timu ya taifa ya Senegal, nao wakanipa namba 10 kutokana na nafasi yangu.
because it was my position. And so I keep the number 10 all my life, because either when I was kid, I was with the number 10.
Kwa hiyo nimekaa na namba hiyo maisha yangu yote, na tangu utotoni nilikuwa nikivaa jezi namba 10.
When I was been transferred to Inter Milan, also there, the Morfeo was there with the number 10, so they sell him for me.
Hata nilipohamishwa kwenda Inter Milan, Malfa alikuwa akivaa hiyo, yeye akauzwa. Kwa hiyo nilipowasili nikapewa jezi namba 10.
So when I come, I can have the number 10 if either there.
Hivyo karibu kila mahala nilipokuwa na jezi namba 10, kasoro katika klabu ya Bolton ambayo ilikuwa ni ya JJ Okocha.
So everywhere where I was, most of the time I was, except in Bolton, because number 10 was JJ Okocha.
Hivyo nikawa na namba 39
And this,
You were 32, 33, yeah.
kwa kuwa mtoto wangu alizaliwa tarehe 3 Disemba mwaka 1999.
I was in 39. 39 because the three, because my son is born the 3 December 1999.
You see, most of players, they have a meaning.
Yes, all the numbers have a meaning, yes.
Ndiyo, kila namba ya mgongoni kwa mchezaji ina maana yake, na kwangu ni namba 10 kwa kuwa nilikuwa nayo tangu utotoni.
And for me, the number 10, because I always, since I'm kid, I always played with the number 10. Since I'm kid, I always played with the number 10.
Nini unakikumbuka wakati ulipofunga goli muhimu sana katika mashindano ya Kombe la Dunia 2012 dhidi ya Uruguay?
Kiuhalisia, hakuna kitu.
Actually, nothing, because I play football.
Nilikuwa nacheza mpira tu. Nafikiri watu waliona usoni mwangu, na kwa takriban miaka 10 nilikuwa miongoni mwa wachezaji bora wa Afrika duniani.
I think people see it on my face. I was for, I think for 10 years, one of the best African players in the world.
Kwangu mimi mchezo wa soka ni burudani kwanza, alafu heshima.
For me, football is first of all enjoyment and is respect.
Hivyo nilipofunga hilo goli kwangu ilikuwa mwanzo na kitu kinachoweka alama katika soka, na nilikuwa na furaha sana kwa kuwa ilikuwa ni katika mashindano ya kombe la dunia na lilikuwa ni goli muhimu kama unavyosema, kwa kuwa lilikuwa ni goli la kwanza au la pili la mchezo.
When I scored this goal, for me was just the beginning of something that we can mark the story in football. And I was so happy because it's the World Cup. It was an important, crucial goal, like you said, because it was the first goal of the match.
Kwa hivyo kwangu ilikuwa jambo kubwa sana, kwa kuwa Tulikuwa tunajivunia mno kuiwakilisha Senegal katika kombe la dunia, na pia ilikuwa furaha kuiwakilisha bara letu la Afrika.
It was, I think, the first or the second goal of the match. And so for me, it was something really great because we've been so proud to represent Senegal in this World Cup, but we were so proud to represent the African continent because this is the difference between us, the African, and the European or the American or whatever it is.
Huu ndio tofauti kati yetu wa Afrika na Ulaya, Amerika Kusini na wengine wote.
The difference is when an African team play against the European,
Utofauti ni kwamba kama timu ya Afrika inacheza dhidi ya timu kutoka bara la Ulaya,
Yeah.
all the continent are Senegalese.
mashabiki karibu wote wanakuwa Senegal, au Cameroon ikicheza, Waafrika wanakuwa wamoja, na huu ndio umoja tulionao Afrika.
When Cameroon was playing, all the continent are Cameroonians. So this is the unity that we have in Africa.
Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa sifungi goli kwa ajili ya Senegal peke yake, bali kwa ajili ya Afrika.
And for me I was not there only scoring for Senegal, but scoring for Africa.
Okay. So wakati akishiriki pia suala la ubaguzi wa rangi limekuwa likijitokeza katika soka, ijapokuwa FIFA wamekuwa wakikemea. Nataka kufahamu nini hisia zake katika hili.
It's always painful. It's always hurting, because I think I don't gonna make again the story, but
Inaumiza, inahuzunisha, kwa kuwa nadhani siwezi kusema stori nyingi, lakini ni Afrika.
without the African, the world won't be the world exactly what is now.
Bila sisi Afrika dunia haiwezi kuwa dunia. Hivyo kila binadamu ni sawa.
Without us, the world won't be exactly the same as is now.
Kuna wengine hufikiria na wengine hawafikirii hivi, lakini mimi nakubaliana kwamba tukio la kibaguzi likitokea mchezoni, mwamuzi anatakiwa asimamishe mchezo.
So we are all the same. After you have, like everywhere, you have people who think and some other who don't think. Me, I'm agree that when it's this kind of situation, it's the referee to have to stop the match.
Tuachane na hizi kampeni za kuvaa hivi au tuseme hivi, alafu eti amani na heshima.
That's it. Stop with those,
Nitasema kutumia neno hili, lakini mimi naona ni hamna kitu.
this kind of campaign, wearing this and shirt that and peace and respect.
Kama unataka kitu kisogee, unatakiwa ufanye kimatendo zaidi.
And for me, all this, sorry to use this kind of word, but it's okay.
Na kama kuna tukio fulani, refa anatakiwa kusimamisha mchezo, hivyo tu, na kutafuta hivyo vitendo vya kibaguzi vinavyotokea sehemu ya uwanja.
If we want to make something move, we have to put the act on it. We have to put the faith on it. Stop the match. That's it. That's it. The team who was hosting, finish. They have to stop it.
Na timu yenye mashabiki waliofanya vitendo hivyo vya kibaguzi ihesabike imepoteza mchezo.
That's it. You heard that? You have to stop the match. And from where it's coming from, the fans who did finish, they lose the match.
Ushindi uende kwa timu iliyokuwa inacheza nayo.
That's it.
Kwa namna hiyo utaona mabadiliko mengi yakifanyika.
And you're going to see a lot of change, man. You're going to see a lot of change, man.
Lakini tukiendelea kuzungumza tu na kuvaa t-shirt eti piga teke ubaguzi,
But if we still continue to talk about wearing a shirt, come on, kick out risk with the racism, come on, we can talk until.
tutazungumza sana.
Nini maoni yako kuhusiana na uendeshaji wa soka la Afrika?
It's different, depend of the country. But if you see like the north, you know that the Maghreb, like Morocco, Algeria, and those people, they have more facility.
Kuna tofauti kulingana na nchi. Ukiangalia kwa mfano kaskazini mwa Afrika kama Morocco, Algeria, wana miundombinu mingi na mizuri iliyoendelea, na hata pesa wachezaji wanazopata pia ni bora kuliko magharibi, mashariki na kati mwa Afrika.
The infrastructure is absolutely developed over there. The money that the players get also. And for us, a little bit down, west, east, and the middle of Africa. I don't talk about South Africa.
Sitaki kuongelea Afrika Kusini kwa sababu huko pia nahisi kuna utofauti kiasi na jinsi ilivyokuwa wakiwa na klabu mfano Orlando Pirates, Ajax, Kaizer Chiefs, Cosmos na timu zote hizo.
I feel that there also it's a little bit different between how it was before with the Orlando Pirates, with the Ajax, with the Kaizer Chiefs, with the Cosmos, with all those teams. Now we have the Sundowns and maybe, but if we compare the Africa, we are going better and better.
Sasa pia kuna Sundowns, Mamelodi. Ila ukilinganisha kwa ujumla, Afrika tunapiga hatua tena na tena, kwa sababu nikiangalia nyuma, kaka yetu Jules Franco Bocandé, hawa wote waliokuwa wanacheza Afrika, viwanja havikuwa hivi, vyombo vya habari havikuwa kama hivi.
Because if I look backward when our old brother Jules Francois Bocandé, all those people that was playing in Africa, the field was not like this. The media was not like that. The people, we going better and better, but we still have to increase this to help everybody.
Tunapiga hatua tena na tena, lakini tunabidi tuendelee kupiga hatua tuweze kusaidiana kila mahala.
All the fun. For me, the football is not only the players, but it's also the people like you, the media, the TV, the radio. Everybody have to be involved and talk about and try to talk the same language. And for me, this is the future of the football in Africa.
Kwangu mimi mpira sio tu wachezaji, bali watu kama wewe, vyombo vya habari, TV, redio, wote lazima tuungane, lazima tuongee lugha moja, na hayo ndiyo maendeleo ya soka la Afrika la baadaye.
We have to stick together. We have to work together. We have to exchange. This is why this kind of summit for me, for what I came, is something really important because it gives us a different view and different way to exchange each other. And this is something that can bring the football, like I said, more, the African football more and more bigger, more and more famous, more and more brighter.
Lazima tushikamane, lazima tuwe kitu kimoja. Tupo kwenye njia nzuri, ukiangalia tulikotoka, tulipo sasa na wapi tunapotaka kupeleka soka letu, tuko kwenye njia nzuri.
We need that. We need those kind of exchange. But we are on the good way. If we look where we're coming from and where we are right now and
Fadiga pia kwa kipindi kirefu ningetaka kufahamu na kusikia kutoka kwake kwa nini alikuwa akibadilisha klabu kila baada ya muda mfupi?
No, actually,
Hapana, sijacheza vilabu 10.
I play not tense. I play professional with the Club Liège.
Kwenye mpira wa kulipwa nilicheza klabu Liege nikiwa na miaka 18.
I was 18. The club was going in second division. So I have other teams who come to pick me.
Ilikuwa ni daraja la pili. Timu nyingine zikaja kunichukua kunipeleka daraja la kwanza nikiwa na miaka 18.
I was 18 years old to go to still continue to first division.
Katika klabu iliyokuwa daraja la pili.
So I go to Lommel, Club Brugge, Auxerre, Inter Milan, Bolton.
Kuna klabu zilikuwa zinakuja kunichukua nicheze daraja la kwanza.
And when I come back in Belgium, Ghent.
Nikaenda Lommel, Club
So for
What about Red Star?
Brugge, Auxerre, Inter Milan, Bolton, na niliporudi Ubelgiji nilicheza Genk.
Red Star, I was no, I was a young boy. It was an academy. When we talk about professional,
You don't count with the
Hapana.
yeah, no, this is not count.
Red Star nilienda nikiwa mtoto, ilikuwa ni academy.
It's like Paris Saint-Germain. I was 10 years old. This is not professional. This is academy.
Hii sijaihesabu.
And the professional, I have only maybe I think 7 clubs.
PSG nilikuwa na miaka 10, hivyo haikuwa soka la kulipwa.
I didn't change a lot,
7 club.
Nimecheza vilabu 7 tu, sijabadilisha sana timu.
but no, it's not a lot because if we take, if we see, I was supposed to stay 4 years in Inter Milan, and when I came and I had my heart problem, so from that I have to move straight away in England, to Bolton, to the Bolton Wanderers.
Hapana, sio nyingi. Unaweza ukaona nilitaka kusaini miaka 4 katika klabu ya Inter Milan. Bahati mbaya ndio nilikutwa na tatizo la moyo. Hivyo nikaenda moja kwa moja England, Bolton Wanderers. Ila nilitakiwa kusaini Inter Milan miaka 4.
But I was supposed to stay in Inter for 4 years.
Nilikuwa Auxerre kwa miaka 3.
I was in Auxerre for 3 years.
Nilikuwa Club Brugge miaka 4.
I was in Bruges for 4 years.
Hivyo sikubadili klabu sana.
So I didn't change a lot. I didn't change a lot.
Okay. Kumekuwa na tatizo la wachezaji wengi kuanguka katika uwanja na hii kama alivyosema tatizo la moyo.
I mean, it's happened everywhere.
Yes.
If it in Africa, but also in Europe, we saw it, many players. But now I think with the new technologies that before you sign a contract, everything, all the tests that you do can
Imetokea kila mahala, Afrika na pia Ulaya. Umeona kwa wachezaji wengi. Sasa uwepo wa teknolojia mpya, kabla hujasaini mkataba, vile vipimo unavyofanya vinasaidia kutambua, kuondoa kesi za namna hiyo, kesi za vifo vya ghafla.
help, you know, can help to erase all those kind of case, of the sudden death and everything.
Kwangu mimi kuanzia Auxerre na Club Brugge, hasa Auxerre, hatukuwa na vipimo vya namna hiyo na mambo yote hayo.
Me at my time, it was not from Auxerre to Club, from Club Brugge, and when I was playing Auxerre, when I was playing there, we didn't have all the heart test and everything.
Mara yangu ya kwanza kufanya vipimo vya moyo ilikuwa ni Italy, nikifanyiwa na Inter Milan,
We didn't. The first time that I did a test, it was in Inter Milan.
Inter
na hapo ndipo
Yes, yes,
Milan, Bolton.
walipoona.
yes. From Inter, is there the first time that I did a heart test.
Sikuwa mchezaji wa kwanza kwa sababu Nwankwo Kanu pia alipojiunga na Inter Milan alikutwa na tatizo hilo la moyo.
And from there, they saw that I was not the first one, because Nwankwo Kanu also, when he was transferred in Inter Milan, they saw that he have a one heart problem.
Kwa hiyo akatoka hapo na kwenda Arsenal.
So from there, he go to Arsenal.
Mimi kutoka hapo nikaenda Bolton.
And me from there, I go to Bolton.
Nchini Italy wanatilia mkazo kuhusu moyo na vipimo vyake zaidi pamoja na mengine.
Because in Italy, they are more, they look, the heart, they regarding more the heart and everything.
Na ukitizama siku hizi viwanja na vilabu vingi vina
But if we see now, most of the stadium, most of the clubs, they have, how you say, how you call that, you know, against the, when you collapse.
pale unapoanguka ghafla vina mashine kuwasaidia watu, na ndio maana vifo vya ghafla vyotokea uwanjani vinazidi kupungua. Hapo awali vifaa vikuwa katika kila uwanja au kila klabu, na ndio maana sikuichezea Inter Milan.
Yes, they have the machines, you know, to help the people there. That
Lakini pia ushauri wako uko vipi kwa wachezaji vijana kufikia malengo yao?
first of all, it's to believe on themselves. First of all, I think this is the main thing, to believe that you have the ability, the capacity to do.
Cha kwanza ni kujiamini mwenyewe. Nafikiri hicho ni muhimu, kwamba una uwezo.
Football is not easy.
Mchezo wa soka si mrahisi.
For those people who don't know football, sometimes they think, you know, it's like I say, football, the people who don't know football, who don't like football, they see the football like an iceberg.
Kwa watu wasiofahamu mchezo wa soka wanadhani kama watu wasiojua soka. Hawapendi, wanaona soka ni kama theluji.
I mean, they see just when you are on the top, when you have a nice car, when you have a big houses and everything, but they don't see everything in the background.
Wanaona soka kama ni theluji juu ya mlima. Wanakuona ukiwa juu tu.
They don't see all the effort that you do, all the sacrifice that you do every day.
Una gari zuri, una nyumba kubwa, lakini watu hawajui nyuma yake ulivyohangaika na kujitoa kila siku.
And this is my advice to the young generation.
Na huu ni ujumbe wangu kwa vijana.
You have to believe on yourself first. You have to believe that you can do it.
Unahitaji kujiamini mwenyewe kwamba unaweza, lakini pia kujua hakuna mwisho.
But it's not any limit. Every time you have to find a new target and to work hard, listen what the coach is saying, and to have a life of a professional football player.
Kila mara unahitajika kutafuta changamoto mpya na kuifanyia kazi, kumsikiliza kocha anasemaje na kuishi maisha ya mchezaji wa kulipwa. Hii ina maana namna ya unavyokula, namna unavyolala, namna unavyokunywa, kila kitu kiwe na weledi.
That means the way you eat, the way you sleep, the way you drink, everything has to be professional.
Mfano, Cristiano Ronaldo ana kiwango bora, lakini unaweza kuendelea kumuona katika ubora ule ule, kwa kuwa wakati wa mazoezi kila siku yeye ni wa kwanza kufika uwanjani na ni wa mwisho kuondoka.
Everything has to be professional. If you want to make, if you want to have a chance, you take an example, someone like a Cristiano Ronaldo is on the top. The guy, you still see him every day training, is the first, is the last to go, is the first to come, is the way eat, the way drink.
Mchezo wa soka ni wa kujitoa, na najua Afrika tuna wachezaji wengi wenye vipaji.
Football, it's a sacrifice.
Kinachohitajika ni kujiamini, kufanya kazi, na nina imani watafanikiwa.
And I'm sure that we have in Africa so many talented boys. So they have to believe on themselves, they have to work hard, and I'm sure they will make it, inshallah.